Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, Global TV imetua jiji la Makonda, nazungumzia mkoani Arusha na nimekuja kuwafata Kizazi OG. Kama unavyofahamu kwamba siku chache nyuma walikuwa na harusi ya mwenzao Kenyonyo, na hapa hizi suti walizovalia leo ni zile suti walikuwa wametinga nazo ndani ya harusi. Basi nikaona ni vyema kuja kuwatembelea na kujua yaliyojiri na tujue harusi iliendaje. Kabla sijaendelea mbele, naomba nikushukuru wewe Shija Tajiri Vunja Bei ambao umeweza kuniwezesha kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha, na kubwa zaidi umembebea zawadi yule bwana harusi Kenyonyo. Basi niko naye hapa, ungana na mimi Imelda Mtema nyuma kamera, niko naye Jimeka, twende tukaongee na Kizazi OG. Kwanza niwape hongera kwa Kenyonyo kwa kufunga ndoa.
Kabisa. Na sio sasa usimpe hongera tu yeye, toa hongera kwa Kizazi OG. Maana bila kamati huwezi fikisha jambo, umeona? Huwezi funga harusi mwenyewe ukaamua tu leo naoa na ukafunga harusi, haiwezekani. Lazima kuwe kuna watu nyuma na watu nyuma ndo wao sisi sasa.
Sisi hapa, au sio?
Kwanza kabisa kabla ya kwenda mbele, nataka kujua yule Kenyonyo mke wake ni walikuwa nao muda mrefu au nyewe kamati ndio mmefanya mambo haya?
Mke wake alikuwa naye muda mrefu, ni miaka 2 kabla. Kabla hiyo mambo. Kwa hiyo zee kizazi tukatikisha kwamba huyu shemeji anafaa kuwa la mama. Ndo tukaamua kuweka ndani sasa.
Na kuna siku nilikuwa naongea na mtu akasema, shemeji yetu tunataka awe wife material, hatutaki awe mama wa mitandao. Unazungumziaje? Kwa nini mmeamua asiwe kabisa kwenye mitandao?
Yule sasa si ni wife mama. Sasa uhakika rundo. Hapa wenyewe wanakula swang gratis, unaelewa tena katika moja na mbili. Hawezi kuwa mitandaoni tena.
Mambo mengi ya si ndio?
Si unaelewa tena katika moja na mbili wanatafuta vikenyonyo vingi, ukifungua mlango yani vinafanya kumwagika yani.
Vinyonyo yani kwa wingi.
Isikwisha yani.
Si ndio? Hawa hapo hivi.
Watu wengi wanaweza wakawa wanajiuliza ilikuwaje? Yaani mmewezaje au amewezaje mwanamke akasema sasa mimi naingia kuwa mke halali ya Kenyonyo. Kuna wengine walikuwa wanajua labda ile ni kiki.
Ya, wengi walijua ni kiki, lakini ukitaka ujue kwamba Kenyonyo yuko ndani ya timu na timu yake ndio inafanya makubwa zaidi kuweza yeye kufanya kila kitu anachoweza kufanya. Hata mwanamke mwenyewe amempata kwa sababu yeye Kenyonyo ni Kenyonyo. Ya, yuko kwenye crew nzuri Kizazi OG. Unajua tuna vitu vingi sana vya kufanya na tumeweza kufanya hilo na atakuwa soon.
Lakini mwanamke amesema pia hata kwenye mambo ya usanii hamtaki aingie.
Kwa sababu sasa yule ni crew ni ya watu wanne, umeona? Ukiona tuko hapa wanne kama hivi, dule mmoja ni director wetu, umeona? Director na shoot nini si unyama, video zetu zote ni kama yeye. Alafu sasa yule mwanamke haitakiwa wa media kwa sababu gani? Wa media ni wa media na wife material ni wife material. Sasa akija kwenye media mzee yuko interview, mama yuko interview na anapika nyumbani. Hiyo hakuna. Yaani anatakiwa akae nyumbani, mzee akitoka amechoka anakuta maji ya kuoga, anaenda kuoga, akirudi swangrat.
Uhakika.
Ni leo nilikuwa najua Kenyonyo atakuwepo hapa. Nini kimetokea au yuko wapi? Yuko safarini?
Bado anakula swanglat, tumempa likizo ya miezi 2. Ya, miezi 2 bado haijaisha, atakuwa afurahie ndoa yake. Tunajua tena mambo ya ndoa mama.
Kwa hiyo honeymoon.
Anatema mate tu. Yaani mama akitoka huko ni kutema mate tu, mate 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 yaani Si ndio?
Hapo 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 rundo. Yaani uhakika si rundo.
Kwani kuna mbili? Ni hiyo moja, ni hiyo moja tu yenyewe.
Hakuna mbili kwenye jambo aje.
Hata Kizazi OG, unajua wengi pia wanachanganya mambo. Wanachanganya Kizazi OG alafu wanachanganya mambo ya wadudu. Wengine wanasema Kizazi OG sio wadudu. Nataka hili mmoja aliweke wazi na alifafanue vizuri. Nani anaweza kulifafanua vizuri?
Sasa Kizazi OG, mlivyosema Kizazi OG. Yaani Kizazi OG ni international kwanza. Umeona? Hilo jina ni kitu kikubwa. Na ukitaka kujua zaidi wewe fuatilia Kizazi. Kizazi OG tunaimba, tunaigiza, ni madesigner. Yaani sisi ni international, yani sio watu wa kufananisha na kitu yoyote. Wadudu ni AKA zinazotokea kutokana na vitu fulani vinafanyika, watu wanawapenda wadudu, labda ndio wanaita watu wadudu, kwa hiyo akiona na sisi tunafanya vizuri anaona na wale pia ni wadudu. Hizo ni AKA, lakini sisi tunafanya vizuri zaidi ya. Yes.
Kulikuwa kama na figisu figisu Arusha, watu wanasema wadudu hapana, wadudu sio Arusha, wadudu hivi. Hii unaliwekaje?
Wadudu ni watu safi. Mtu yoyote mwanaharakati ni mdudu. Na ndio maana usishangae hata wewe ukaitwa mdudu kwa sababu umefika hapo hapo na ndani ya wadudu nawe ni mdudu. Mdudu hakai mbali na wadudu. Kwa hiyo wadudu ni watu wazuri, ni wanaharakati. Yeah.
Kuna kipindi mliandamana Mmeenda hadi kwa mkuu wa mkoa. Ile kutoka hapo kwenda mkuu wa mkoa, nini imewajengea kama Kizazi OG?
Na hatukuandamana, tuliitwa na mkuu wa mkoa.
Chapu.
Yani hatuwezi kutoka tu kukurukakara tukaenda. Yani ilikuwa ni wito na tukaitikia wito, tukaenda tukamsikiliza mkuu wetu, na bado baada ya mambo nayo yuko busy kidogo.
Mapema.
Baada ya mambo tuna kikao na yeye tena, tukakae tujue tunajengaje sasa, maana sisi ndo vijana wa mji na yeye ndio mkuu wa mji.
Ndio maana unaona mashindano yanafanyika kila day, au sio?
Yes.
Vitu kama hivyo.
Yani amekuja kujipata, yani mwenye Arusha ni kama amekuja Makonda yenyewe. Shukrani sana baba yetu, tunakushukuru maana wewe unatupeleka sasa mji unakuwa mji. Kila saa panachangamka yani.
Tunamshukuru Mama Samia kumleta nani?
Mheshimiwa Paul Makonda.
Kisha
Mama Samia shukrani sana kabisa yani.
no kulamba lamba ni kula kabisa yani.
Sio no kutafuna no kumomonya.
Ui?
Tunaenda direct au hapo.
Kiru.
Watu wengi watafikia wanasema jamani, mbona Kizazi OG hawaji basi Dar es Salaam kufanya fanya mambo fulani, maana kule mambo yana vibe. Hii vipi?
Da, tumetoka hapo ni miezi miwili iliyopita tulikuwa da. Ya, tumefanya mengi lakini hatuweza kuwa kushow off sana. Lakini tumefanya.
Kikubwa sasa Kizazi OG kuja Dar es Salaam. Pia tunatamani kuja na mwaliko, tualikwe sisi kuna dili hili na hili, njooni mpige, maana kama sisi ndo mameneja, sisi kama sisi.
Sisi.
Kwa hiyo sasa kizazi kama kizazi tunavyong'ang'ana tunafika mahali tumefika, ni support za watu fulani na watu fulani hao watu watoe matangazo. Sisi ni madesigner, sisi ni wabunifu kama watu wanavyoona. Sisi ni watu creativity, yani tuongee kizungu kabisa, twende huko nje kama ki international. Yani mtu akitoa tangazo lake tunampigia pia ki international. Kwa hiyo watu watoe matangazo ya biashara, watu watoe show, sisi ni wasanii tunaimba pia. Vibaya sana. Ngoma ya mwisho tumefanya na Lody Music inaitwa Mapema. Iko YouTube pia, watu wanaweza kwenda kuview wenyewe.
Hiyo mapema naenda kuiangalia.
Unaenda?
Kuiangalia.
Ah, umechelewa sana.
Ingine na kamu papase.
Inakaribia inafika view karibu 200,000 kabisa.
Umemwambia? Hujamwambia kuna ingine na kamu.
Hii inaitwa Chuga Dance na tunaenda shoot yenyewe, tunaona makodi, tuna kodi mpya mpya.
Inaitwa Afu kutoka Chuga Dance.
Inakuja ya Chuga Dance.
Kuna nyingine wamesahau. Kuna ngoma inakuja wamefanya remix na Dully Sykes.
Yeah.
Yaani mnaweza mkaongea na Kenyonyo kwenye simu.
Simu inaweza ikalia yenyewe.
Tuwe kwenye simu na sisi tumpongeze, tumwambie bwana mama ajiandae kupika madikodiko.
Si ndio eh? Sio ajiandae, mama anapika madiko diko barota.
Tena sasa hivi unaweza kukutana likoroga.
Kwanza hii au sasa hivi yani ukishamaliza kula chakula ruksa afu ni imehalalishwa kihalali.
Unalikoroga koroga. Uhakika rukiruki kama digidigi ule.
Hamna mbili sasa. Ai, mpakuaji mahala pa.
Aha.
Sisi tunataka vyenyonyo vingi.
Hebu pigieni basi Kenyonyo hapa.
Simu ile.
Kama iko hiyo. Kwa tunaendelea, na director anaweza kumpigia ili tumwambie kwamba tuna zawadi yake kutoka kwa Shija Tajiri Vunja Bei. Yaani ameletewa zawadi nzuri, mama akiweka kila kitu, hana haja ya kufanya mambo ya hapa na pale.
Si ndio?
Haya, kitu kingine nataka kujua Kizazi OG, hivi mliwezaje kukutana? Mlikutana wapi? Mlikuwa labda mmekaa mtaa mmoja au ilikuwa nini?
Yaani unajua Mungu akipanga kitu huwezi ukapangua. Kila mmoja alikuwa kuna harakati. Ila mtu sanaa inakutanisha watu wengi sana mbalimbali. Ya, na ndio sisi tumekutana kwenye sanaa. Kila mmoja ana moyo wake wa kufanya kitu. Kila mmoja ana kitu chake. And that's why we connected na tutafanya kitu. Yeah.
Mmejikuta vipi?
Tumejikuta tumekutana na sanaa. Sanaa imetukutanisha wote. Ya, kila mmoja ana moyo wa sanaa. Na ndio maana mpaka leo unatuona tuko hapa tuna stand.
Ehe, na
Yani sisi kama sisi sasa. Sisi yani tumekutanishwa na Mungu kama mwenzetu alivyosema. Halafu sisi lengo letu ni kwenda kufika mbali.
Na mnachofikiria na nyie mnafikiria kweli?
Tunafanya vizuri sana.
basi mimi kabla tujafunga kipindi nataka kuna zawadi hapa. Naomba Kanani nisaidie kwa sababu ya mic, ni wakabidhi hii zawadi. Imetoka kwa Shija Tajiri Vunja Bei. Hii hapa sasa nataka niwakabidhi ili mumkabidhi Kenyonyo kama zawadi yake ya harusi. Humu ndani kuna jiko, yani ni nani ambayo inaitwa multi cooker, inapika kila kitu kama hapa, ina choma, ina nini, ina nini.
Imefika.
Yani kila kitu.
Swali. Hawa kuku wapo huko ndani?
Ndio tujue kuku. Yaani hapa kuna
Yako.
Wapo.
box zima.
Tunaona picha makuku kuku, makeki keki,
Ndio nitamanisha hadi kuku.
Basi yani hii ukishafungua kule mtapata maelekezo. Yani kule mimi najua kuku wa Karatu ni wazuri sana.
Si ndio eh?
Mkiweka huku kuku mzima mzima unakata, yani yule mama Kenyonyo anakatia kitunguu nini, anafunika na ana testi tu muda, akitoa kuku tayari.
Anaminya batani.
Kwa hiyo ni ya muda leo unapika kwa timing.
Na Shija Tajiri Vunja Bei kasema hivi, anakuja soon na kila mmoja atamletea zawadi Yake akafurahi.
Sasa sawa, sikia. Hizo zawadi tutashukuru sana. Pia tajiri hatoe matangazo. Tuingie kazi.
Tufanye kitu cha kwenda duniani.
Tumpigie ma content tuishi naye.
Au sio? Mr. Delivery ni atembee na hiyo gap, au sio?
Si ndio?
Kwanza mmeiona?
Mimi Mr. Delivery nimeiona. Alafu kingine mimi nataka umwambie kabisa akusikie, anaitwa Shija Tajiri Vunja Bei, atoe tangazo.
Shija Tajiri Vunja Bei. Kwa heshima tajiri, tunaomba utoe matangazo. Vijana tuko mtaani, tupige vitu, yani tupige matangazo hapa hivi.
Tuje da tuvuruge. Vurugu.
Unajua sasa tukipata pesa tunaenda mjini zaidi. Na sisi tunajua Shija Vunja Bei ndo anatupeleka mjini.
Tajiri.
Hamna mbili. Tajiri, hatuna lingine.
Asanteni sana sana. Mimi jamani, naomba niwashukuru sana Kizazi OG, mmenipokea vizuri, nimeenjoy jiji la Arusha. Yaani nasema siku nyingine tunakuja hadi Karatu tukaone nyumbani, lakini tutamfuata Kenyonyo, tayari itakuwa mambo yameshajipa.
Kabisa utakuta shemeji anatema mate, yani lisali moja ndio inajaa mate.
Anatema mate kama swim.
Kama mbala matete. Kama dragon.
Bana ndo maana tumemwacha Kenya.
Yule yani hii mimba yake ya kwanza lazima atoe watoto kama 12, yani dozen nzima.
Si vinyonyo, ni vinyonyo. Yaani haezi.
Ndio maana nikasema kufungua mlango vinamwagika.
Yeah, ni vingi, ni vingi.
Maana ni dozen.
Unafungua mlango vinatoka.
Subiri ni kamtoto kamoja.
Kila uzao mmoja dozen 12.
Kila uzao 12.
Kwa kweli.
Yes, unajua Kenyonyo alitokea kwenye sahari nyingine.
Alafu sasa, alafu hapo kama mjajua kitu kingine sasa. Huyo sio mke wa kwanza au wa mwisho wa Kenyonyo.
Ana.
Kama watu wanavyokuwa wanajua kulikuwa kuna la MAMA, si ndio? La MAMA Rato Nation. Si ndio? Si ndio? La MAMA lazima apewe respect zake.
Naomba nimshukuru Shija Tajiri Vunja Bei, yeye ndo kwa kweli ameniwezesha kutoka Dar kuja Arusha kuwaona Kizazi OG, na akaniambia basi kidogo changu peleka, ila nakuja mwenyewe, anakuja kuona Kizazi OG. Lakini pia nafikiri kutokana mmempa ujumbe mnaweza mkaonana kabla ya hiyo kitu. Basi mimi naomba nishukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Imelda Mtema, nilikuwa na crew nzima ya Kizazi OG, lakini nyuma ya kamera niko naye G-Maker. Endelea kutizama Global TV, endelea kutizama nyimbo kupitia YouTube, nyimbo zao zote za Kizazi OG.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.